Zanzibar ni muunganiko wa visiwa vya Unguja na Pemba, lakini ndani ya visiwa hivi kuna mzunguko wa visiwa vingine vidogo vidogo. Kati ya hivyo viko visiwa ambavyo vina uwekezaji wa wageni mbalimbali kwa sababu ya mashughuli mazima ya hoteli na shughuli nyingine, lakini pia vile vile kuna visiwa ambavyo huishiwa na watu kama Tumbatu. Ni miongoni mwa visiwa hivyo. Ili ufike Tumbatu, basi lazima ufike hapa kwenye bandari hii ya Mkokotoni na unaabiri usafiri hapa tayari kwa ajili ya kuelekea Tumbatu. Usafiri mkubwa hapa ni vidau aina ya boti ndogo kabisa ambazo ndio hutumika kwa ajili ya kusafirisha abiria na hata mizigo midogo midogo kama unavyoona hapa pembeni yao.
Nami nimeabiri usafiri huu kwa ajili ya kuelekea Tumbatu. Lengo ni kuzungumza na wananchi wa Tumbatu na nataka kujua, je, usafiri huu umekidhi haja yao? Hebu tuwasikilize baadhi ya wananchi ambao nimekutana nao mara baada ya kuwasili katika kisiwa hiki.
Usafiri kama kwetu sisi ni raia wa kijiji cha Tumbatu, tunaona bado haujakidhi mahitaji. Maanake nakuta muda kuna wagonjwa wanaletwa, lakini unakuwa usafiri hakuna, itabidi inakuwa ni shida kabisa. Hatujakuwa na bandari kwamba ile ni bandari mama kwamba yenye ukubwa au yenye kuchukua vitu vingi kabisa. Hatujakuwa na uwezo huo wa bandari kama hiyo.
Usafiri wa faiba unaotumika kwa hivi sasa hautoshelezi. Inafika muda tunapata shida sana ya usafiri kwa utaratibu wa hali ya changamoto zetu za kibahari zilivyo. Aidha inakuwa kuna upepo mwingi, na kukiwa na upepo hali ya hewa ikichafuka itabidi tunapata shida.
Kupata kama usafiri kutoka Tumbatu kutoka Mkokotoni kuja hapa ni hali hafifu sana usafiri wake. Mpaka ya pantoni kidogo ya kutuvusha ilikuwa ni vizuri zaidi kuliko usafiri vidogo vidogo ambayo inasumbua sana.
Pungufu, kwa sababu maji ndo kama hivyo unavyoona yakitoka, watu wanasumbuka kwenda kule ni mbali. Sasa kuboreshwa kwa bandari, kutengenezwa hapo ni vizuri zaidi, ili kuboresha usafiri zaidi wa bandari.
Kwa uoni wangu kwenye usafiri wa kisiwa hiki kwamba ni dhahiri kwamba tunahitaji kwamba paboreshwe kwa swala la usafiri, ili hata wazazi ambao wanakuwa wanapata changamoto ya kujifungua hapa ndani ya kisiwa wapate kusafiri vizuri.
Hii ndio hali halisi ya Tumbatu ya hii leo. Hapa nimesimama kwenye bandari ambayo inatumika kwa ajili ya kushusha abiria na hata mizigo maarufu kwenye eneo hili la visiwa au kisiwa kidogo hiki cha Tumbatu. Hapa ndio eneo ambalo nami nahitaji sasa niweze kuabiri usafiri tayari kwa kuelekea Mkokotoni, na kiripoti kutoka katika kisiwa hiki cha Tumbatu hapa Gomani. Mimi naitwa Hashim Kasim, Daily News Digital.